Kuna mambo ambayo ningependa kuyasisitiza pia hapa kwamba kila SACCOS inapaswa kushughulikia mambo yafuatayo. Moja ni kuangalia upya fungamano la pamoja na kupanua wigo wa kuwafikia na kuwahudumia wanachama. Lakini kingine ambacho ningependa kusisitiza ni kuongeza ubunifu na uwazi kwa wanachama. Tumekuwa na desturi ya kuwa na, yani, huduma ambayo inatolewa kwenye chama cha ushirika wa akiba na mikopo hapa ndio hiyo hiyo inatolewa nchi nzima. Yani hamna ubunifu, hamna vitu ambavyo vinafanya wale ambao pia sio wanachama wanaweza wakaingia kwetu. Kwa mfano, ukienda kwenye mabenki sasa hivi kuna kitu wanaita advance salary. Advance salary. Sasa mtu ana njaa leo, anaenda benki anapata advance salary, anaishi, lakini sisi tunakomaa kwamba lazima utaratibu wetu tunabuni vipi ili tuweze kuendana na mahitaji ya wale wanachama. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuhamasisha viongozi wa vyama vya akiba na mikopo kuwa ubunifu zaidi ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Lakini kwenye huu ubunifu tutoe taarifa zetu ambayo uwazi unapoongezeka inafanya na wale ambao sio wanachama wanaona kwamba hapa ni sehemu salama zaidi kwa sababu taarifa zote zinaonekana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwasisitiza kwamba tunapokwenda kwenye mikutano yetu mikuu ambayo inaanza mwezi wa 10 na kuendelea, Ofisi ya Mrajisi inapenda kuona taarifa ya vyama vya akiba na mikopo zikiwa zinatangazwa kwenye public kama ambavyo tumefanya leo na nyie mkafanya, ili watu waelewe nini mnachofanya, ukuaji wenu na maeneo gani ambayo mnafanya vizuri zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, lingine ni hili la kufungua matawi. Hili nalo ni eneo lingine la fungamano. Wakati naongea na naibu katibu mkuu tukaongea kitu fulani, tukasema wakati mwingine kuanzisha vyama sio solution saizi. Unaweza kukuta kwamba kama tuna KKT, nadhani KKT ndio iko Moshi kama sijakosea, eh? Yeah. Anaweza akatoa huduma kwa sababu yule anatoa huduma kwenye dini na wadau wengine ambao yeye amewaspecify. Unaweza ukawa na branch yake Mbeya, ukawa na branch Dodoma, ukawa na branch mwingine. Kwanza tunasema kwa sababu hawa wameshafanya vizuri, hata utendaji kazi wao utakuwa mrahisi na mzuri kwa sababu wameshajua namna kufanya. Kwa hiyo wananchi watakuwa wanaona umuhimu wa kuingia kwenye vile vyama kuliko kuanzisha vyama vingine vingi vingi vidogo vidogo vidogo. Kama mlivyoona kwamba tukiwa na daraja A wakiwa wengi, manake hata performance yetu inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo nichukue nafasi pia kuwaelekeza kwamba vile vyama ambavyo tayari vimeanza kufungua matawi, endeleeni kwa kasi zaidi ili tuwe na vyama vichache lakini vikubwa na vyenye nguvu.